Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwenye zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Nandy. Nandy bana, kuna video yake moja hapa na trend kweli kweli, akiwa anazungumza anawaambia jamani, yeye ni maskini jeuri. Lakini pia watu wanasema kwamba jamani, hiki kichambo, hili neno ambalo kalitoa mwanadada Nandy ni kwenda kwa wale wanawake wote maslahi kwenu mjini ambao wanadanga, wadada ambao hawana wanaume, ambao wanawadangia mabwana za watu. Yeye anakuambia hii video anasema kwamba yeye ni maskini jeuri. Kuna yeye ni yule mtu ambaye anatafuta ili aweze kula, lakini kuna wengine ambao wanaliwa ndo wale. Anasema kwamba kuna wewe ni yeye anatafuta chakula chake, alafu anapambana anatafuta pesa ili aweze kula, lakini kuna wale ambao wanaliwa ili waweze kula. Yeye hawezi kutegemea madanga, yeye ni maskini jeuri, hategemei madanga ili aweze kuendesha maisha yake ya kila siku. Kuna wale wadada ambao kazi yao ili aweze kula, ili aweze kufanya vitu vyake vyote, lazima aweze kutafuta danga na shaga zoea. Sio kwamba hapati pesa za kuendesha au kufungua biashara, sema tu ashagamua kwamba hakuna biashara ambayo ina faida kuliko ile ya kuuza mwili wake, lakini ni kitu ambacho sio kizuri. Nawashauri dada zangu, kuna njia nyingi sana za kupata pesa, unajua zile. Kwa hiyo unaweza kutumia njia nyingine kupata pesa na maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Nandy anakuambia kwamba yeye hategemei kuliwa ndo ale. Yeye anategemea kutafuta pesa kwa nguvu zake, kwa jasho lake ili aweze kula. Tumsikize Nandy, halafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye page tofauti tofauti za udaku, wakimsikia Nandy akitoa ujumbe huo.
Kuna mimi ninayetafuta ndo nile, afu kuna wewe unaeliwa ndo ule. Hatuwezi kuwa sawa. Mimi maskini jeuri, sitegemei madanga, upo. Kuna mimi ninayetafuta ndo nile, afu kuna wewe unaeliwa ndo ule. Hatuwezi kuwa sawa. Mimi maskini jeuri, sitegemei madanga, upo.
Kama umetoka kumsikia, wasi kama umemsikia, lakini Nandy anavyoambia asa shindana naye jamani, kama utamweza. Wewe unategemea kudanga ndo ule, yeye anategemea kupambana aweze kula. Wasema jamani, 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 rest in peace Ruge. Nandy usiwe mwepesi kusahau. Wakati wewe ulikuwa unadanga uweze kutoka kimaisha. Ulikuwa unadanga mpaka ukamwacha Billnass. Leo hii unatoa kauli za hivyo. Ama kweli nyani haoni kundule. Hamisa sasa hivi yeye ndo amekuwa Hamisa ameingiaje tena hapa? Bila kuliwa asingefika hapo. Wewe mwenyewe umetumika sana, umezagamuliwa na marehemu hadi ukapata jina. Ulikuwa una lolote, ulikuwa hujulikani kokote, halafu leo hii unakuja kurusha vijembe kweli. Kwa anamwambia kwamba Nandy asijisahau, ye mwenyewe katumika kwanza, kazagamuliwa sana hadi kufika hapo. Ndio maana mwanadada Ruby pia anakwambia ukiona msanii au mtoto wa kike katoboa, mtoto wa kike katoboa, ujue kuna kitu ambacho kimeendelea nyuma yake, kwamba kuna kitu ambacho amekitoa ili aweze kutoboa. Kwa hiyo wewe hapa kwambia kwamba usingetumika, usingeweza kufika hapo ulipo. Tunakujua ndani nje, wewe mwanadada Nandy. Usijifanye kujisahau na kujitoa password wakati tunajua umetumika, ndio maana umefika hapo. Wasi kwamba unapata utamu alafu unapata na chakula. Hivi Nandy hauoni hapo ni faida mara mbili? Kwa hiyo unaliwa ili upate kula, maana yake umepata chakula cha mwili lakini na chakula cha roho, maana yake umepata vyote viwili kwa pamoja. Wasi kwamba jamani, umeliwa sana mpaka umefika hapo. Wamekukoboa sana wewe Nandy. Acha kuwacheka wanawake wenzio wakati wewe mwenyewe umepitia maisha haya haya, umezagamuliwaga sana miaka hiyo. Tunakujua mno Nandy, wala si wa kutufanya sisi ni wajinga. We know you, tunakujua vizuri na umetembea na wanaume kadha wa kadha. Mbona wewe ulitumika sana, ulitoka na kina marehemu Ruge mpaka ukamwacha Billnass, afu leo hii unakuja kutuambia eti tujiangalie. We naye Nandy, acha kutuletea shobo za kijinga. Mwenyewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza, umetafunwa mno. Wasa kwamba Nandy tunga wimbo vesi hizo tayari.
Wasema kwamba jamani, kabisa yani kuna watu ambao wanategemea kuzagamuliwa ili waweze kuendesha maisha yao, waweze kula, lakini kuna watu ambao tunapambana kuhakikisha tunapata vya kwetu, tunakula vizuri, tunavaa vizuri kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Subutu wewe umetumika sana, umetumika hadi ukuja kujipata, ulikuwa umeshazagamuliwa sana. Yaani wewe tunakujua mno Nandy, acha kutufanya sisi ni watoto wadogo. Umetumika mno tena sana mno. Alafu leo hii unakuja kusema kwamba oh, mala wewe mala nini, wakati tunajua maisha yako uliyopitia yalikuwa ndo hayo. Wasa kwamba da, haya bana, acha tuendelee kumuona hizo kauli zako za kuja kukuponza siku moja. Wasa kwamba kwa marehemu Ruge alikuwa anataka nini kama sio kuliwa ndo aishi? Hemu atulie na ndoa yake. Kudanga kudanga sana tu, umedanga mno we dada, tunakujua umedanga sana. Acha kumfariji mume wako au kuone wewe ni mwanamke mwema wakati umetumika sana. Wasema kule kwa marehemu Ruge ulikuwa unatumika tu ndugu, huna lolote, kudanga kudanga tu. Mheshimiwa kakutia we kibabu cha watu kimekuweka ndio ukaonekana mjini na ulikuwa unajiriza siku yenyewe, siku ya msiba. Wasa kwamba mbona Ruge alikukula ndo ukala pia, rest in peace Ruge. Wasa kwamba ko kashamsahau mara hii mheshimiwa, ameshakusahau. Acha kujipoteza na kujitoa password. Tunasemaje? Wewe pia ulitumika kabla ya kutumika hapo, ulizagamuliwa kwelikweli, alafu unajifanya sasa hivi eti you know nothing. Acha tukuambie tu kweli, wewe hamnazo kichwani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Uweka comment yako hapo chini na sisi tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi na subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku, ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku kila leo unapata taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea Mwana Together Online. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi. Ciao.